Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Thalaba radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna Allaha ta'ala faradha faraidha fala tudhai'uha, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha faradhi, basi tusije tukazipoteza faradhi hizi. Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo ambayo ameyawekea haya ni lazima yatekelezwe, basi mambo haya tusije tukayapoteza. Wahadda hududa, na akaeka mipaka yake, fala ta'taduha, tusije tukairuka ile mipaka. Umewekewa mpaka uishie hapa, manake usije ukavuka katika mpaka ule. Waharama ashiyaha fala tantahikuha, na Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha vitu tusije tukaviendea vile vitu vilivyoharamishwa. Ukijua kitu hiki ni haramu usije ukakifuata. Wasakata ani ashia, na kuna vitu Allah subhanahu wa ta'ala akavinyamazia akaviacha hivyo. Rahmatan lakum, hii ni rahma kwenu. Khaira nisyana, si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesahau vitu hivi. Fala tabhathu anha, basi musichokore chokore. Ndugu zangu katika iman, hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametueleza kuhusu aina nne za mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba katika dunia. Yapo mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka, haya ni faradhi, haya ni lazima. Mambo hayo Muislamu anatakiwa ashikamane nayo, asiyapoteze, asiyaache yakampita. Haya ni mambo ya lazima mtu kuyafanya. Kisha kuna mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kwamba jambo hili usivuke katika mpaka huu. We njoo, lakini ukifika hapa usiendelee. Basi usivuke ile mipaka, ishia pale ulipowekewa mpaka. Lakini kuna mambo ambayo umeharamishiwa, yale mambo ambayo ni haramu usiyasogelee, usiyafuate, usiyakaribie kabisa mambo hayo, kwa sababu ni haramu juu yako. Lakini yako mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyanyamazia, si kwamba Allah ameyasahau, hapana, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuachia sisi choice, tuangalie jambo hili, mtu unaliona ni la sawa, unaliendea, hili jambo sio la sawa, unakaa nalo pembeni. Kwa hiyo tusichokore chokore katika baadhi ya mambo hayo. Hii vipi, yafaa haifai? Hii wewe umeona kwamba jambo hili limenyamaziwa, basi we mwenyewe nenda kwa namna ambavyo unaona nafsi yako inakuwa katika jambo hilo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki tuifuate na batili tuiepuke. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.